Hapa anasema mwanamke ametaka kujivua kwa mume akaamua kuandika barua ya kujivua. Je, khulu itakuwa imepita katika hali? La, haijapita. Kuandika barua tu kwamba mimi simo kwenye ndoa, kuna utaratibu wa mambo ya khulu, kuna utaratibu katika mambo ya khulu, na utaratibu wake ni pale itakapokuwa mwanamke ameshindwa kuishi na mume kwa sababu ya tabia zake, na mwanamume hayuko tayari kumwacha mwanamke huyo, au mwanamume atamwambia mimi niko tayari kukuacha, nirudishie mahari yangu. Akirejesha mahari, basi atakuwa amejikomboa katika hilo na ndoa itakuwa imevunjika. Lakini tu umekaa, mimi leo naona mwanamke amekaa, kuanzia leo wewe si mume wangu tena, mimi nimejivua. Hakuna utaratibu huo. Na lau wanawake wangepewa mamlaka hayo, basi wanaume wangeachwa kweli kweli. Wanaume wangepewa, wangeandikiwa barua, wangekuwa washaachwa watu wengi, ndoa zimevunjika. Nini mwanamke kaandika barua ya kujivua? Jambo la ndoa, mwanamume ndo amepewa funguo ya talaka. Sasa mwanamke ikiwa mathalan mwanamume amemshinda mwanamke kitabia, mwanamume ana tabia mbaya, tabia ngumu, hawezi kukaa, mwanamke hajaridhika na mwanamume huyo, ana haki ya kudai talaka, na mwanamume ana haki ya kumwacha akiona kuna maslahi katika hilo. La akisema mimi sitaki kukuacha, mimi bado nakutaka wewe, mwanamke ikawa hawezi kuendelea na ndoa ile, basi aombe kujivua, basi niko tayari kukurejeshea mahari yako, uniache. Mwanamume akikubali sawa, atarejesha mahari na itatolewa khulu pale, nimekuacha, atakuwa amejivua. La, mwanamume hataki sasa na yeye, mwanamke hawezi kuishi mwanamume huyo, mwanamke yuko tayari kurejesha mahari, mwanamume hataki, kang'ang'ania, basi anaweza kwenda katika vyombo vya kwenye mamlaka, kwa viongozi wa dini walio na mamlaka, watamwandikia barua mume, ataitwa, ataambiwa muache mke wake. Kama ni kadhi, sasa kazi yake itakuwa na hapo sasa, muache mke. Kwa maana watasuluhishwa, jambo limeshindikana, ikionekana kwamba kuna ulazima wa kuachana, kadhi atamwambia mume, muache mke wako, au mwanamke jivue. Yule mume amekaidi, mimi siko tayari, kadhi ataandika barua ya kuivunja ndoa ile, tumeivunja ndoa na ni halali. Na mwanamke hatakaa eda ile ya kawaida, bali atakaa kwa kusubiria kiasi cha hedhi moja tu. Atasubiria, akiingia katika hedhi, akitaharika, basi anaweza kuolewa na mwanamume. Inaitwa khul'u, kujivua. Kwa hiyo mamlaka, watu wenye mamlaka wanaweza wakatumia nguvu katika kuivunja ndoa hii ikiwa kuna sababu za msingi, baada ya kusikiliza. Pengine labda mwanamume amemoa mke akamtelekeza tu, mwanamke yuko kivyake, mwanamume yuko kivyake, hakuna matumizi, hakuna chochote, hamwangalii kwa lolote, na tabia zake mbaya, hana tabia nzuri, hana kauli nzuri, mwanamke ashachoka. Mwanamume aambiwa basi mmoja sema, mimi sijui kuacha, mimi najua kuoa tu. Maana kuna mafedhuli wa aina hiyo, mabaradhuli, mimi najua kuoa tu, sijui kuacha bwana. Kama ataka ajiache mwenyewe tu. Wako mabaradhuli wa aina hiyo katika viumbe vya ajabu kabisa. Kwa hiyo ameamua kumkomoa yule mwanamke, mimi simtaki, simwachi ili asiolewe tena mwanamke. Na akijua akimwacha tu ataolewa. Sasa ili kumkomesha mimi simwachi. Kwa hiyo si kwamba ndio mwisho hapo, sheria imeshatoa ufafanuzi mwingine. Walio na mamlaka wanaweza kuliingilia jambo hili, watasikiliza sababu za msingi. Kama kuna sababu za msingi ndoa yavunjwa, basi sisi tumeamua kwa mujibu wa hoja zilizotolewa upande wa mwanamke na upande wa mwanamume, mume wewe humwezi mke huyu, basi ndoa imevunjwa, itavunjiliwa mbali ndoa. Mwanamke atasubiri kiasi cha kusubiri, kisha akitokea mwingine wa kumwoa atamuoa. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanakallahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu.